Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mchana tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Team Zari bana wameweza kuposti hapa picha ya kwake Vanessa Mdee. Picha ya mwanadada Vanessa Mdee akiwa ameshikwa na mpenzi wake Rotimi. Picha safi imependeza kweli kweli. Na wao mara nyingi wakionaga wakiposti Vanessa basi wanakuja kuanza kuzungumzia mambo ya Hamisa Mobetto. Na hapo anakuambia kwamba Hamisa katika kitu ambacho yeye miaka yote alikuwa anaombea, alikuwa anatamani kupata mwanaume kama Rotimi. Alikuwa anatamani kupata mwanaume kama Rotimi. Kwa hiyo mambo yakaenda ndivyo sivyo na akampata yeye, wanamuita Nyampua, lakini ni Kevin Sowax, mpenzi ambaye alikuwa ni mpenzi wa Hamisa Mobetto, na akawaaminisha walimwengu kwamba yule mpenzi wataenda kufunga naye ndoa, yule mpenzi atamuoa, lakini mwisho wa siku hayakutimia. Sasa wanakuambia yote yanayosababisha mpaka Hamisa anashindwa kuolewa na wanaume ni kwa sababu ni mwizi wa wanaume za watu, lakini pia ni mdangaji, lakini pia ana gundu, lakini vile vile ni mchawi, lakini kingine ni mtegesha mimba. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Team Zari baada ya kuwa amemposti mwanadada Vanessa Mdee kwamba wanamtumia Vanessa kama fimbo ya kumchapia Hamisa Mobetto, kwamba Hamisa anatamani kweli kweli maisha kama ya kwake Vanessa, lakini kupata mwanaume kama Vanessa ni ngumu. Sio Hamisa tu, ni wanawake wengi sana ambao wamekuwa na ndoto, wanatamani kupata mwanaume ambaye anajielewa, mwanaume ambaye ni mpambanaji, mwanaume ambaye ana pesa. Kwa sababu ukiangalia kama Vanessa toka ameenda USA, kanunuliwa nyumba kule, anaishi, anakula vizuri, yani ashasahau shida zote, hangaiki tena kushinda studio, aanze kurekodi, kufanya nini. Yeye kilichompeleka kule sasa hivi ni kuhakikisha anampa furaha mpenzi wake ambaye ni Rotimi, lakini vile vile anakula vizuri na anamzalia watoto. Ndio kitu ambacho Vanessa anajitahidi kabisa kuwa karibu na huyu mwanaume wake Rotimi. Na laiti kama angekuwa Tanzania unaambiwa basi ungekuwa ameshatengana, kwa sababu kuna watu ambao wana chuki, hawapendi kuona mwenzia ana furaha, hawapendi kuona wewe una enjoy na penzi lako. Wanachotaka wao ni kukuharibia tu uweze kuharibikiwa na wewe wakucheke. Kwa hiyo Vanessa kukaa kule na kushindwa kumleta Rotimi Tanzania, anajua kwamba haters na watu wenye chuki wanaoiba mabwana za watu wako Tanzania. Team Zari wanakuja na taarifa nasema kwamba ndoto ya yule mdangaji Hamisa Mobetto mpaka akamtangaza nyampua wake na kusema anaolewa, lakini wapi? Tatizo lake linalomsumbua yule mwanamke moja kabisa kubwa ambalo linamsumbua Hamisa ni gundu. Ni mwanamke ambaye hawa Team Zari wanakwambia ana gundu. Lakini pia kitu kingine ambacho kinamsumbua mwanadada Hamisa Mobetto ni tabia ya udangaji. Ndio maana wanaume wengi hawawezi kuwa naye kwa sababu tabia yake hiyo inawakera watu wengi. Lakini kitu kingine ambacho kinafanya sio na wanaume permanent ni masindano. Maana yake ni surgery ambazo amezifanya, kuchomwa sindano kuongeza labda makalio, mahips, manini. Kwa wanakuambia pia hicho kitu kinafanya wanaume washindwe kuwa naye. Lakini issue nyingine ambayo wameweza kuandika hapa wanakuambia yeye ni fake. Yani ni mtu ambaye ana fake vitu, sio really, yani anadanganya vitu. Kwa hiyo kudanganya kule kunapelekea wanaume wanakuwa wanashindwa kuwa na trust kwako. Lakini kingine ambacho kinachofanya aendelee kuhangaika na kutokuwa na permanent man ni mwizi wa wanaume za watu. Kwamba yeye ni mwizi wa wanaume za watu, ndio maana anashindwa kuwa na mwanaume. Akimpenda mwanaume wa mtu anamchukua. Kwa maana hizo ni laana sasa zinakuwa zinamsumbua, ndio maana akipata hata mwanaume hawezi kudumu naye kwa sababu ya huo wizi ambao anakuwa anaufanya wa wanaume za watu. Hao ni Team Zari. Lakini pia wakisema kwamba ni mchawi. Skendo ambayo issue ya uchawi ilikujaga miaka ya nyuma sana baada ya Hamisa voice note kusikika akiongea kwamba anataka, anamwambia mganga. By the way, ni watu wengi sana wanaenda kwa waganga, watu wengi sana. Ile voice ilivuja ikisikika Hamisa akimwambia mtaalam ambaye ni mganga wa kienyeji kwamba naomba mimi nataka mwanaume ambaye mwanaume wangu niliye naye anisikilize, kila ninachomwambia basi anielewe, kitu kama hivyo. Kwa hiyo ikatrendi, ikaenda mbali kweli kweli, na kusemekana yule mwanamke anamfanyia ushirikina Diamond Platnumz. Kwa hiyo Team Zari pia wakatembea nayo mpaka leo hii, ndio maana wanaitaja kama sababu ambayo inapelekea Hamisa asidumu kwenye mahusiano na asiwe na mwanaume ambaye ni permanent. Lakini kitu kingine pia wanachokisema, wanakwambia ana tabia ya kutegesha mimba. Tabia ya kutegesha mimba, yani mwanaume hujapanga kupata mtoto basi yeye analipanga. Kama ambavyo Agnesi juzi kati alikuwa anasema kwamba Hamisa kitu ambacho kimekuja kupelekea mpaka sasa hivi wanaume hawamuelewi ni kwa sababu walikuja wakamshtukia tabia yake ya kuwa anategesha mimba, anataka abebe mimba kwa lazima bila mwanaume kutaka. Kwa hicho kitu wanaume wengi walipokuja kushtukia wakasema kwamba okay, kumbe ana tabia hii, ikabidi waachane naye wengine. Sasa hizo ndo sababu ambazo ameweza kuzitoa huyu mwana au shabiki mwanadada ambaye ni shabiki wa Zari the Boss Lady akijaribu kuelezea sababu zinazopelekea Hamisa ashindwe kuwa kwenye mahusiano ambayo ni permanent. Wasema vyote vimetajwa, mimi sina cha kuongea, eti ni mdangaji, masindano ni feki, mwizi wa ume za watu, ni mchawi, lakini pia mtegesha mimba. Nimecheka kweli kweli. Kwamba yani vyote umeshavitaja, mimi sina cha kuongezea hapo. Ni mashabiki hao wakiendelea kusapotiana kwamba okay, nimekubali kwa kweli ulichokiandika kina ukweli ndani yake. Wanasema kwamba jamani, kwani huyu mwanamke aliwakoseaga nini? Mbona huwa hamumwachi salama? Kila kukicha nyie mnamsakama tu, kila kukicha mnamsakama. Aliwakoseaga nini kwa mfano? Mambo ni hatari kweli kweli. Wanasema kwamba mimi ninawapenda tu, nampenda hivyo hivyo hata kama mkimsema kwa mabaya yote, ila huyu kumbukeni ni mwanamke mwenzenu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sio nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea makengele, unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi Kelly, ni Mr. Beto kwa kila siku, endelea kuenjoy kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia. See you. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat.